Baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Eldoret, wanariadha walioipeperusha bendera ya Kenya katika michezo ya Olimpiki Paris, Ufaransa, walilakiwa na viongozi mbalimbali wakiwemo gavana wa kaunti wa Uasin Gishu Jonathan Bii, mwenzake wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich na mbunge Oscar Sudi. Nje ya uwanja wa ndege walikaribishwa kwa shangwe, densi, vifijo na nderemo. Kisha waliingia katika msafara wa magari na kuandamana hadi katikati ya mji wa Eldoret wakiongozwa na bingwa mara tatu wa Olimpiki katika mbio za mita 1500 Faith Kipyegon na mshindi wa medali mbili za dhahabu Beatrice Chebet. Wote walioshinda medali wakiwa juu ya magari ya kifahari huku wakiwapungia mkono wananchi waliokuwa barabarani. Msafara ulifika kikomo katika ikulu ndogo ya Eldoret ambapo waliandaliwa hafla maalum ya mapokezi na Rais William Ruto. Kenya iliwakilishwa na wanamichezo 83 katika makala 33 ya Olimpiki, wakiwemo mshikilizi wa zamani wa rekodi ya dunia ya marathon na bingwa mara mbili Olimpiki Eliud Kipchoge, bingwa wa Jumuiya ya Madola katika mbio za mita 100 Ferdinand Omurwa Omanyala, timu ya taifa ya raga wachezaji 7 kila upande Shujaa, na timu ya taifa ya volleyball ya kinadada Malkia Strikers.
Become an Olympic champion. It is here in Eldoret that the heart of Kenya's athletic success beats strongest. And it is here that we reaffirm our commitment to nurturing the next generation of champions. As we celebrate both our Olympic champions and the birth of the City of Champions, let us remember that we are all part of this incredible journey. Together, we will continue to soar to new heights, for Kenya is and always will be the land of champions.
Kenya ilifanikiwa kuzoa jumla ya medali 11, dhahabu 4, fedha 2 na 5 za shaba. Kilele cha hafla ilikuwa kuwatuza walioshamiri katika michezo hiyo. Walioinyakulia Kenya dhahabu ambao ni Beatrice Chebet aliyeshinda mbio za mita 10,000 na mbio za mita 5,000, Faith Kipyegon aliyehifadhi taji la mbio za mita 1500 na Emmanuel Wanyonyi aliyetoa ubingwa wa mbio za mita 800 walikabidhiwa hundi ya shilingi milioni 3 kila mmoja.
But thank you, Your Excellency, for the warm welcome. We are really truly grateful. Tumeona tumekaribishwa. Watu walikuwa niliulizwa na chef jana, uliona Botswana venye walikaribishwa? Nikasema acha tungoje yetu asubuhi. And this is it. So we are really, really, really grateful. At least to motivate kama elite athletes, especially I, defending title for the third time, back to back to back. That was not an easy task. Najua nimemotivate Faith hapo. Bado ni mdogo, she was our last one.
Washindi wa medali za fedha Faith Kipyegon na Ronald Kwemoi walituzwa hundi za shilingi milioni 2 kila mmoja.
Depending on runners. Other countries, why they are reaping so much gold, they have many other things. We don't understand why we don't have people who can just shoot. There was a Turkish guy who was just standing there. He doesn't even wear anything, and he's just, yeah? Even archery, we should be able to participate. And we know where the problem is, Your Excellency. It's in the leadership of the federations. Most of the federations are not organized. And as a ministry, we want to promise that the Federation for Swimming, for badminton, for these archeries and all this, we are going to call them, we organize them, we support them, so that in 4 years we have more disciplines participating in the next Olympics.
Na bingwa wa dunia katika mbio za mita 800 upande wa kinadada Mary Moraa, Abraham Kibiwott, Faith Cherotich, Benson Kipruto na Helen Obiri walipokea shilingi milioni 1 kila mmoja kwa kushinda nishani ya shaba. Abula Ahmed, K24 Michezo.